Ukuu wa Mungu. Mungu ni mwaminifu, anabariki watu, anatendea watu mambo makuu, na ndio ningependa kukuhimiza ewe mtumishi wa Mungu ambaye umeanza, unaona mambo ni kama ni magumu, huko mbele ni kuzuri. Sisi tuko hapa Bible Way Restoration Church, kanisa ambayo imeundwa vizuri chini ya mtumishi wa Mungu, lakini tulitoka mbali. Penye tulitoka tukiangalia huko tunasema Mungu ni Ebeneza. Kuna wakati tulikuwa kwa kanyumba kama tope kadogo hivi, na tukujua huko mbele kutakuwa kuzuri, na kufikiria siku hizo sana, tukitembea tukihubiri injili hapa, tulikuwa tunaona vile wewe unaona umeanza huduma na unaona ni kama huko mbele ni kubaya, kumbe mbele ni kuzuri sana, sababu wakati hiyo tulikuwa tunaomba tu na tunaona tu kila kitu ni kidogo. Hata kanisa walikuwa wamesema kanika kanisa ka watoto akaendi mahali, na tumeona Mungu, na huyo Mungu ninataka kushuhudia ukuu yake ya kwamba ni Mungu ambaye anabariki watu, ni Mungu ambaye ukimtumikia atakubariki. Wewe endelea kumtumikia na umtumikie kwa haki, umtumikie kwa ukweli. Nakumbuka nimekuwa naongea kuhusu wakati fulani kupata baiskeli tu ilikuwa ni testimony kubwa kwangu, sababu tulikuwa maskini mpaka hata maskini walikuwa wanatuita maskini. Na siku moja kuendelea kumtumikia Mungu, Mungu akanibariki na baiskeli ya kukanyaga hii. Nikakanyaga nikafikiria hapo ndio mwisho. Mungu akaniambia tena peana hiyo baiskeli. Nikapeana hiyo baiskeli, nikakaa miaka karibu 2 nikitembea kwa mguu, akanipa pikipiki. Nikasema bas, nimefika. Kumbe sio kufika. Mungu akaniambia nipeane, nikapeana hiyo, akanipa gari. Na ninajua vile nimeona Mungu akifanya hivyo kuanzia vile alivyotuokoa tukikuwa chini, akitupandisha akitupandisha, mbele ni kuzuri. Kwa hivyo usiwahi juta kumtumikia Mungu. Tumikia Mungu na nguvu zako zote. Tumikia Mungu kwa kila majira. Itafika wakati utasema vile tunavyosema Mungu ni Ebeneza. Ukiona penye tuko kwa kanisa mzuri, kanisa ambalo ni la kisasa, na tukiangalia penye tulitoka tulikuwa kwa matope, watu walitudharau.
Amen. Amen.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, unaweza dharauliwa saa hizi, kuna wakati utasimama na kusema nimeona Bwana na nimeona ukuu wake. Na hata hivyo Mungu msiwahi muacha. Sisi tumtumikie Mungu na tumpende na moyo wetu wote. Mungu atatubariki. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Haya, mimi naitwa George Siro, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nimekuwa na privilege kakuja kuona brother very close to me anaitwa Harrison Zuya na Pastor Joseph Ondari. Niko kanisani mwao na nimeona maajabu. Kitu ningependa kusema, the race is not for the fast. Wenye wako na mbio sana, saa ingine hawatashinda. And the battle is not for the strong. Yesu ndio kila kitu. Kitu nimegundua na hii safari yetu, kila mtu ako na race yake. The race is set before us na inafaa tukimbie mpaka tufike mwisho. Now the gifts and the rewards are at the finish line. The funny story na hii race yetu, we are not competing. Pastor Joseph Ondari ako na race to run. Pastor Thomas Ondari has a race to run. My brother Harrison Zuya has a race to run. I also have a race to run. Shida ni we are not competing because we are only told run according to the rules peke yake. So I look forward to run the race, finish on the finish line and get at least a crown where my brothers will be getting the same. In Jesus' name.
Amen. Asante sana Pastor Harrison, asante Pastor George all the way from Nairobi kwa kubali kukuja na Mungu kutumia vile amekutumia siku ya leo katika kanisa la Bible Way Restoration hapa Bukura. Nahitaji niseme kweli Mungu ni mwema na ni vizuri kumtumikia kwa uaminifu
Amen.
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 na kwa utakatifu.
Amen.
Tumeona wema wake na tunazidi kushuhudia wema wake.
Yes.
Na ninahitaji nihimize mtu pale nje, wewe ikawa umeanza huduma ama uko katika huduma umeona changamoto, himizika, kwa sababu maandiko yanasema kwamba ujapopita kwenye maji mengi hayatakupitisha, ujapopita katika moto hautachomeka.
Mm. Mm.
Yes.
Mm.
Kuna watumishi ambao walitutangulia
Mm-hmm.
Yes.
wako na ushuhuda, na wewe una ushuhuda wako ambao utaweka,
Yes.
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 na hata sisi pia kuna ushuhuda ambao Mungu anatujalia kuuweka.
Yes.
Amen.
Vile umesikia, tulianza hivyo katika hali ndogo sana, na nilianza nikiwa peke yangu,
Mm. Yes.
Mm.
nikienda nyumba kwa nyumba kufanya uinjilisti. Tukaanza ushirika kwa kanisa ndogo,
Wow.
Yes.
na nilikuwa bado niko kijana, hata sijaoa
Yeah.
Mm.
hizo nyakati.
Mm.
Na baada ya mwaka mmoja katika huduma nikaenda nikafanya harusi na nikarudi nikaanza kukaa na mke wangu ambao ningali niko naye mpaka leo, na Mungu ametubariki na watoto wanne.
Mm-hmm. Yes.
Mm.
Mm-hmm.
Wa kwanza anaitwa Grace, wa pili Favor, wa tatu Hezron na wa nne ambao ni wa mwisho ni Gift.
Yes.
Amen.
Na kanisa hapa tunaendelea, Mungu anatusaidia katika eneo la Bukura, na tunaona maisha ya watu yakibadilika.
Mm. Yes.
Yes.
Watoto wetu Mungu anawasaidia kusoma, wa kiroho na wa kiasili, na pia tunaona watu wakipanuka katika maisha yao,
Mm. Mm. Yes.
Amen.
wakipanuka kifedha, wakipanuka kiafya, na Mungu amepigania wengi.
Yes. Mm.
So nina furaha kuweza kukaribisha huyu mtu wa Mungu ambaye ametoka mbali na kushuhudia ile neema ambayo Mungu ameweka juu ya maisha yake.
Mm. Amen.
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 Tumeona utukufu wa Mungu utakapokuwa unaona kipindi ambacho kitakuwa kinakuja hivi karibuni.
Mm.
Wakati tunapomaliza tu kuzungumza hivi, utaona matendo makuu ambayo Mungu ametenda kupitia huyu mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Kila mtu alimklapia this lady, wakaenda wakakaa chini. Pastor akasema, "Ah, sisters, hata jina hajulikani." Alikuwa unasema wewe ni nani? Hata hajulikani. Hakuna hata pastor mjui, lakini yule pastor anajua. Hebu kuja, ulikuwa unataka kuimba, kuja. Akapewa hiyo. Na unajua nyimbo aliimba ni hiyo hiyo unaimba. Amefanya maajabu. Amefanya maajabu. Amefanya maajabu. Sifu. Unajua hakuambia mtu yeyote asimame, hakuambia watu waimbe. Yeye alianza kuimba tu yeye mwenyewe, anaimba tu na amepewa microphone, bahati mzuri, na akaimba, akaenda, God is so good to me. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good. Akaenda second stanza. Imagine hajaambia watu waimbe na yeye na umejoin tu vile sasa umenijoin. Hakuambia mtu hebu imbeni na mimi. Hapana, yeye anaimba. Anaimbia Bwana. Akaendelea, akaenda stanza ya pili. I praise his name. I praise his name. I praise his name. He's so good. Haya. Saa hii alifika the second stanza, kila mtu amebeba mkono kwa church na wamesimama, na hakuwaambia wasimame. Kila mtu, hakuna mtu amekaa chini, wamesimama na wote mkono juu. Sasa huyu mama hakuwaambia wabebe mkono, kila mtu amesimama na wamebeba. Akaona nisiwache, nisiache hii mpaka ni Mungu aniambie niwache. I praise his name. Praise his name. I praise his name. He's so Alienda ya Machozi ilikuwa inatoka kwa watu. Everybody in church including pastor mwenyewe. Hata pastor hajui afanye nini, amsimamishe ama ende. Na pastor anasikia raha ya mbele ya Mungu, iko Roho Mtakatifu, iko mtu wa maombi. Kumbe hii mama ni tofauti na kila believer. Tofauti. Sasa niko na swali moja alafu nikwambie siri ya huyu mama. Swali moja. Kulikuwa na tofauti gani kwa huyu amekuwa na PhD na huyu mwenye hajasoma? Tofauti gani? Nani anataka kuguess? Wewe unataka kuguess? Wewe mguess, wewe sema. Tofauti ilikuwa gani?
Tofauti ilikuwa kwamba huyu mama alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu na ameokolewa, na huyu mwingine alikuwa tu amejifunza kutokana na mafunzo ya kawaida hii ya kucheza keyboard na kuimba.
Karibu ufikie answer, lakini karibu ufikie. Nani yuko na guess ingine? Nini ilikuwa kwa huyo mama? Hata pastor alishtuka mpaka akamuita, wewe ni nani? Nakwambia hii style ya maombi, nakwambia hata ukienda kwa huyu pastor wetu man huyu, siku ile umeenda maombi, hata huyu atakuwa hata aya, huyu ametoka wapi? Si alikuwa hapa. Amechange style yake ya maombi. Imebadilika. Maombi sio kawaida. So umesema hivyo. Nani tena anaongeza hiyo yake? Yes, brother.
Mimi
Ongea kwa sauti.
nafikiria huyu mwenye alikuwa amesomea alikuwa ana present tu kuburudisha hao wengine, lakini huyo mwenye alikuwa anasifu huyo mama alikuwa anafanya kumshukuru Mungu.
Yeah. In other words, anasema huyu mama alikuwa anachora hii msalaba kutoka juu mpaka chini. Hiyo ndio unataka kusema? Haya. Nini guess? Last guess? Last? Yes, man. Yes, wewe mbele. Simama useme kwa sauti, nataka tusikie sauti yako. Kumbe wewe si mama michezo.
Mi nafikiria huyo mama mwenye aliimba watu akatoa machozi, naye alikuwa mbele ya Mungu kwa kuomba sauti, kwa maombi sana, mpaka alikuwa amejaa.
Yes, ai, asante kwa sauti yako kwanza. Yes. Ah, alikuwa tosha. Mpe clap tafadhali. Umeiba kile naweza naenda kumaliza na umeiba, lakini wacha nimalize tu, ushanimalizia. Old Testament kwa Kiswahili ni kulikuwa na watu wanaitwa priests of God, priests. Kwa Kiswahili inaitwa makuhani. Hao makuhani kazi yao ilikuwa gani? Old Testament. Ndio tunaongea yule mama huyu. Ndio huyu mama ashasema kile ilifanyika. But alikuwa na Mungu, si ndio? Haya, hao priest walikuwa kazi gani huko hekaluni? Kazi yao ilikuwa wapi? Holy Family Basilica. Wako wapi? What was the work of the priests of the Old Testament? Eh?
Yao ilikuwa ni kubeba dhabihu za watu kupeleka kwa Mungu, kusimama kwa pengo la niaba yao, kulilia dhambi zao.
Hiyo ni moja ya muhimu kabisa, lakini kazi yao, acha kubeba kwanza, hiyo ni ukweli walikuwa wanafanya. Lakini kazi yao 24 hours ilikuwa nini? Kuomba. Yes, madam. Guess again.
Offering sacrifice.
Ah, thank you. Mpe clap. Yes, kubeba walikuwa wanabeba, lakini kuna offering walikuwa wanafanya every day. Na walikuwa wanafanya na style gani? Walikuwa wanachoma vitu ndani ya hekalu. Si kuna kitu walikuwa wanachoma inatoa moshi. Na ilikuwa inaitwa nini? Ubani. Si ni ubani? Hii ubani ndio ilikuwa inajulikana na hao watu. Mama, umesema ukweli. Yule kumbe alikuwa mtu ana ubani mbele ya Mungu kila siku. Utafautiana na hii mtu ako na PhD. Haya, hii mapriest wa Testament, wa Old Testament, hii watu unasema walikuwa wanabeba vitu brother. Kitu funny about them, kitu funny kabisa. Nimesema mkienda maombi tena kwa hawa watu, utajulikana. Hii priest hata wakienda kanisani na shopping, wanataka kuenda kununua kitu, ile harufu ya nini? Ya ubani na kila mtu alikuwa anajua, huyu ni huyu ni huyu ni kuhani. Hii priest alikuwa anajulikana na nini? Haya, namaliza nikisema hivi.
Yule mama huyu amesema, hebu rudia vile ulisema, ati alikuwa anafanya nini? Hebu rudia, simama tena.
Huyo mama mwenye alikuwa anafanya watu wanalia, alikuwa mbele ya Mungu akiomba kabisa Roho.
Yes. Yeah. Mbele ya Mungu, si ndio hiyo kufanya ubani? Na mbele ya Mungu anafanya nini? Maombi. Si ndio pastor wetu? Alikuwa anafanya maombi mbele ya Mungu throughout. Haya, namaliza hivi. Pastor alisema ni maombi. Na maombi style gani? Sio hii ya kawaida, maombi ya maana. Maombi ya kuban mbele ya Mungu, kubani hiyo ubani kila mtu. Sasa ukitoka nje kuenda prayer meeting, watu wanajua tu huyu ni mtu wa, huyu ni priest. Huyu ako close kwa Mungu kushinda wengine. Anashinda hao watu wa PhD. Ako mbele ya Mungu kila saa, kila mara, kila time. Mimi nikipanda matatu, wengine wanapanda matatu ile iko na kelele. Unajua ile reggae na nini? Si mnajua hizo matatu. Ile ukipanda iko kelele kabisa. Kuna Wakristo waingii ndani. Mimi hiyo ndio best yangu. Naingia saa ile amechomoa hiyo reggae na hata mimi nachomoa reggae ya kuongea. Hata mimi naongea tamu. Tunasikizana vizuri. Yake inaingia na yangu inaingia. Na sasa sauti yangu iko juu na hakuna mtu ananisikia. Wanafikiri ni ile reggae ndio inacheza ndani yake. Wengine wanasema mimi sipandi hiyo. Haujakuwa priest na hujakuwa close na Mungu vizuri. Kuwa priest ya maombi. Si ndio mami? Hivyo ndio ulisema. Pastor, si ulisema hivyo? Maombi, alisema maombi ya maana. Huwezi kuomba ya maana bila Roho Mtakatifu.
Yes.
Na Roho Mtakatifu mnajua kazi yake special sana ni maombi. Kwanza napenda hiyo sana. Ubaya wa hii iko dangerous, usijaribu. Kwa sababu hata saa yako unafanya umeprogram vizuri, atakwambia wachana na hiyo, enda uombe. Saa ingine unakutana na mtu hivi, mnasalimiana, anakuambia muombe kwanza. Anakudisturb, anakuinterfere na programu zako kabisa. Mimi ni lawyer by profession. Mimi nafanya kazi ya uwakili. Pastor Harrison anajua mimi ni lawyer. Kotini tukienda, na ukienda kama interview nyingine nilienda, mimi nilipata kazi kiserikali kimiujiza. Miujiza. Hata nilifail, my brother. Imagine nilifail. Hata interview inasema nilifail, lakini nilikuwa najua ni mimi ni priest. Unajua ukienda interview kama priest ni tofauti na kuenda interview na kusoma. Nakwambia vile nilikuwa napata kazi Sheria House kama wakili wa serikali. Niliitwa interview. Na unajua chairman alikuwa nani? Ringera Justice, the late Justice Aaron Ringera. Na huyo ni mskolaji, mtu wa sheria ya maana. Na walikuwa 9 people. Heads of departments wa Sheria House wote wamekaa. Nikaitwa interview. Nakwambia nilifail. Na nitakuonyesha vile nilifail. Nauliza Bwana Siro, welcome. Umekuja. Documents zako weka pande ile. Usi make sure uchukue kabla hujaenda. Kuja hapa. Haya, tuko hapa watu wengi na mimi ndio chair. Uko ready? Nikasema niko ready. Na kuambia saa hiyo kabla ya kuja interview nilikuwa na rub shoulders na Roho Mtakatifu. Nilijua sasa ni smell iko juu yangu, niko na smell. Niko na smell. Nikakaa chini nakaa kama priest ya Mungu, lakini hao hawajui. Haya, are you ready for questions? Yes. Anybody can shoot to you any question from here because wote ni mawakili. Na wewe unataka kufanya kazi na Sheria House? Yes. Haya. Are you ready for questions? Mimi nitakuuliza ya kwanza. Ya kwanza itakuwa from me. Unajua kitu aliniuliza? Bwana Siro, who is the president of Somalia? Wewe unajua? Wewe unajua? Hata wewe ushafeli. Mami, unajua president of Somalia? Ona, hata hawezi hata kufikiria. Unajua vile aliniuliza? Unajua majibu ni I don't know. Kama priest, sijui, sijui. Na wengine watu walicheka vile paka anacheka, walinicheka. Mr. Siro, who is the president of I don't know. Sauti yangu ilikuwa bigger than I don't know.
Vile nimefeli ya kwanza, sasa nafikiri pengine ya pili nijaribu. Sasa wananiuliza swali kadogo kachipi ya kisheria. Bwana Siro, a bankrupt, who is a bankrupt? I don't know. Nikaulizwa wengine, Njagi the late, kaniuliza ile sasa ngumu kabisa, lakini sio sheria. Mr. Siro, what do you understand by a dog is entitled to its bite? I don't know. Sasa mtu kama huyo, wacha ni cut short. Si unajua nimefeli? Sio ni automatic umefeli? Kila kitu you don't know. Now imagine kutoka hapo nilisikia kama mimi ni priest na mimi ndio nilianza kazi mbele ya kila mtu. Mimi nilifuata invitation letter, job offer mbele 15 days mbele ya wote wali interview. Nasema asante Jehova. Kukuwa hii priest, mama anasema, bishop anasema na pastor anasema hii maombi iko na answer ya kila kitu. Amesema. Life yako kichange ya maombi, leo usiende kuomba hiyo style yako ya kuomba. Okay, ya kawaida pia omba tu, lakini ile ya maana, ya ile pastor amesema sio ya mchezo. Hata watoto hata kaa karibu na wewe. Utaona mami kichwa imeheruka ama nini. La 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 la. Pangongongo sia tirimageka. Pungago sete ni ye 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 yo monge. Sasa nani atakubali ukae hapo kwa nyumba? Hiyo maombi hii nimefundisha, nimeshaifanya hata mimi sasa. Si ati niende nifanye, nishafanya. Hata bado nitafanya. Haitoshi. Na inakuja kama upepo tu. Inakuja kulog. Brother, unatumia kompyuta. Kabla hujaingia kompyuta unafanya nini?
Kabla sijaingia.
Eh?
Kabla sijaingia kwa kompyuta.
Nini inakufanya ndio uingie kwa kompyuta, uingie site ama whatever?
Kuna kitu unataka pale, or there's information you want to fill.
Hebu sema sauti watu wasikie.
Labda kuna information unataka pale ama kuna information unataka.
Hiyo information unataka, unafanya nini kompyuta ndio upate hiyo information?
Una search.
Yeah, ndio huyu. Yes! Simama, sema kwa sauti. We. Yes, huwezi kupata kompyuta bila kulog in. Hebu kuja, kuja, kuja baba. Kuja baba. Kuja. Wow. Huyu ni nani alimfunulia? Ni Roho Mtakatifu huyo. Wow, hata yeye amesema ni Roho. Ati nini? Hebu rudia sasa watu wasikie. Hiyo kulog in inamaanisha nini? Watu hawajui. Sikia, sio kila mtu anajua kulog in. Hii kulog in ni nini? Aya, amekwama. Nani anajua kulog in? Tusaidie kulog in. Anybody very fast, tafadhali, time imeisha. Nani anajua kulog in? Aya. Sasa tuache tu hivyo. Yes, brother.
Kuweka stima on.
Ngoja, simama.
Oh, sorry.
Kuweka stima on ni kulog in? Hapana.
You don't log in when the power is off.
Hapana, ushaweka hizo zote sasa unataka kulog in, si ushaweka hizo zote.
Password.
Ndio, amekuja na kitu mpya madam. Hiyo ulikuwa nayo?
Hakuwa nayo.
Ungesema una log in na password. Password inamaanisha nini? Ndio itafanya nini? Simama tena utuambie. Password ya kuaccess.
Secret number ya kuaccess.
Namba ya kuaccess ama password ya kuaccess, ndio? Thank you. Imagine hivyo ndio Roho Mtakatifu na hii maombi tunafanya. Kabla ya kulog in hautaomba vizuri. Tafadhali usiende maombi ya kawaida bila kulog in kwanza. Ukilog in, vile nililog in na ama pastors, hata kila kitu inatafuta. Mimi hakuna mtu anakuja kuniombea. Pastor Zuya, wacha nikwambie hii testimony. Niko na tabia nyingine funny. Nikipata mtu aseme tuombe ama nisiambie mtu tafadhali tuombe, akaanza vizuri, lakini ile kulogin yangu inamuaffect. Hata nasikia tu amekuwa affected, ako ndani ya login. Hiyo login ya huyo mama hiyo ako ndani. Akianza kuniombea anaanza polepole, lakini tukianza, mimi nikianza na hiyo login, sasa anapiga kelele mpaka nalia. Ba, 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 ba. Nasema alianza kama Catholic, sasa naomba kama Pentecost. Nimemaliza kusema iko njia ya kuomba. Na madam amesema kuna kulog in. Usiende maombi bila kulog in. Na ukianza kulog in, hiyo password yako itafanya kazi kila saa. Saa yoyote watu wanaomba, wewe ushawakisha. La usha log in. Usiende maombi bila kulog in. Make sure ume log in kila saa. Kila mtu atajua, hata pastor, hata mwenye ako na wewe atajua uko in. Usha log in, uko tofauti. Sisemi upige kelele. Log in, unaweza log in hata kama umenyamaza. Na inakuja tamu. Inakuja kama we don't struggle. Hallelujah. Play keyboard. I'm inviting pastor back.
Haya ni matendo ambayo Bwana anatenda kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kwa
Yes.
Amen.
hivyo tunakukaribisha katika ibada zetu kama unatoka maeneo ya karibu au ya mbali, kama unaweza kufika katika ibada zetu hapa Jumapili. Huwa tunakuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza inaanza saa 2 mpaka saa 4:30 na ibada ya pili inaanza saa 5 mpaka saa 7.
Yes.
Tuko na mikutano ya katikati ambapo siku ya Tuesday tuko na ushirika wa nyumbani, siku ya Wednesday tunakuwa na counseling and guiding, tunakuwa Thursday tunakuwa na prayer and fasting, na pia siku ya Ijumaa tunakuwa na kesha hapa kanisani, na tutakuwa pia na mikutano ya vijana, tunakuwa na mikutano ya wamama, tunakuwa na mikutano ya wanaume. Kwa hivyo kanisa letu liko busy kila siku na tunaendelea kumtukuza Bwana.
Yes.
Amen.
Yeah.
Mungu aendelee kukubariki. Tuko na Morning Glory ambazo zinaanza saa 11 mpaka saa 12 na nusu kila siku kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Jumapili.
Wow.
Kwa jina ninaitwa Thomas Hodari na nimeokoka. Kristo ni Bwana na ninamhubiri huyu Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Amen.
Yale aliyotenda ndani ya maishani mwangu anaweza kutendea pia,
Amen.
Yes.
kwa sababu maandiko yanasema Mungu wetu hana upendeleo.
Yes.
Correct.
Bwana akubariki. Nambari yetu ya simu itakuwa inapita pale chini, na ubarikiwe.
Amen.
Unapokuwa na jambo unaweza pia kuwasilisha. Mtumishi wa Mungu atakuwa anakupatia namba yake ya simu, na pia mtumishi wa Mungu atakuwa anakupatia namba yake ya simu. Ukiwa na jambo ama una ombi unaweza kuwasilisha, na watasimama pamoja nawe katika maombi.
Amen.
Amen.
Amen. Mungu akubariki. Karibu tupatie namba yako ya simu.
Amen. Namba yangu ya simu naitwa Harrison Zuya. Namba yangu ni 0721 958 509.
Mimi naitwa George Zero. Namba yangu ya simu ni 0728 3000 70. Ukitaka kuni get in touch na mimi through Pastor Ndari and Brother Harrison Nzuya. Asanteni sana.
Na kitu cha maana pia ni kukumbuka kwamba hawa ni watumishi wa Mungu ambao wamejitolea sana katika kazi ya Mungu, na pia huyu ni wakili ako pale Nairobi, huyu pia ni wakili ako pale maeneo ya Kitale.
Court processor.
Koti, huyu ni licensed court processor pale Kitale.
Yes.
Unaweza ukampata pale ukiwa na jambo linalohusiana na mambo ya mawakili, anaweza akakusaidia. Na pia huyu ukiwasiliana na mambo ya mawakili, ako na famu yake ya wakili, anaweza kusaidia.
Correct. Correct.
Mimi ninafanya kazi ya uchungaji na biashara kidogo kidogo.
Amen.
Mungu akubariki, akutende mema.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Thank you.